Ni hakikisho ambalo wengi walisubiri kutoka kwenye Wizara ya Afya. Matokeo ya maabara kutoka Afrika Kusini yakithibitisha kuwa mgonjwa aliyelazwa kwenye hospitali kuu ya Kenyatta yuko huru kutokana na virusi vya homa ya korona. Mwanafunzi huyo alipelekwa kwenye hospitali kuu ya Kenyatta kutoka uwanja wa ndege wa JKIA punde tu alipowasili kutoka Uchina.
On the 2019 novel Corona.
Huku haya yakijiri, shirika la afya ulimwenguni WHO limetangaza kuwa virusi vya homa ya korona kama suala la dharura la kiafya kote duniani.
What it means for Kenya is basically that there are requirements in terms of reporting. So that now that it is declared a global health emergency, if there are cases in Kenya, Kenya is required to report them, also on their activities that they have to actually do the surveillance, screen for patients, to isolate patients, and to treat the patient.
Visa 7834 vimeripotiwa huku watu 170 wakifariki kufikia sasa. Baadhi ya magonjwa ambayo yametajwa hapo awali kama dharura ulimwenguni ni virusi vya Zika, Ebola na H1N1.
We call on all countries to implement decisions that are evidence-based and consistent. WHO stands ready to provide advice to any country that's considering which measures to take. Second, we must support countries with weaker health systems. Third, accelerate the development of vaccines, therapeutics, and diagnostics. Fourth, combat the spread of rumors and misinformation. Fifth, review preparedness plans, identify gaps, and evaluate the resources needed to identify, isolate, and care for cases and prevent transmission.
Vilevile, kampuni ya ndege ya Kenya Airways imesitisha safari za kuelekea Guangzhou nchini Uchina kufuatia mkurupuko wa virusi vya korona. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, kampuni hiyo imesema kuwa safari hizo zimesitishwa kuanzia leo hadi siku ambayo itatangaza baadaye. Hata hivyo, safari za kuelekea mjini Bangkok nchini Thailand bado zitakuwepo. Kimani Githuku, K24, Wikendi.